Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa kwa msimu wa 2024-25 mambo yao yanakwenda vizuri sana chini ya kocha Fadlu Davids. Msimu bado, lakini mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara wao ndio wanaongoza. Tunafahamu vizuri. Mechi 18 tayari wameshafikisha pointi 47 kati ya pointi 54 walizopaswa kuwa nazo katika mechi 18. Hii maana yake ni performance, kiwango cha ufanisi cha around 87%. Excellent. Lakini kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, Simba kutoka katika kundi A ndio waliongoza na sasa wako katika hatua ya robo fainali ya michuano hii. Wameongoza kwa kufikisha pointi 13 katika kundi lao kati ya pointi 18 zitokanazo na mechi sita zilizocheza kwenye hatua ya makundi, ikiwa ni ufanisi performance wa around 72%. Simba chini ya kocha Fadlu Davids. Sasa mwingine anaweza kujiuliza siri ya Simba kwa mafanikio katika michuano yote hii miwili mikubwa, Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la shirikisho barani Afrika CAF ni nini? Zipo sababu nyingi. Utazungumzia masuala ya management ya timu, namna inavyounga mkono benchi la ufundi chini ya kocha Fadlu Davids. Utazungumzia usajili bora uliofanyika katika nafasi mbalimbali ndani ya kikosi, lakini kubwa zaidi ni kocha mwenyewe Fadlu Davids, raia wa Afrika Kusini. Ndiyo Fadlu Davids. Sasa Fadlu Davids, kitu gani kinachombeba mpaka sasa? Lakini kabla tujaenda mbali, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, fahamu kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na Wahenga Aluminium. Hawa ni wataalamu wa madirisha, milango ya aluminium na PVC, lakini vile vile wanafanya finishing ya jengo lako, wanafanya curtain wall installation, lakini vile vile cabinets zikiwamo zile kitchen cabinets, cabinets kwa ajili ya majikoni na huduma nyinginezo. Lakini kubwa zaidi, wanaweza kupa huduma zote hizo kwenye jengo lako, madirisha, milango ya aluminium, halafu ukawa unalipa kidogo kidogo. Wahenga Aluminium wanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini huduma zao wanazifikisha mahala kokote nchini na nchi jirani. Cha msingi tu kuwasiliana nao kwa nambari hizo unaoziona hapo. Kumbuka, Wahenga Aluminium ni wakali wa hizi kazi. Ni pamoja na mipango yake. Timu yake mara nyingi huwa inanyumbulika kulingana na mpinzani anavyokuja, lakini vile vile inanyumbulika kulingana na michuano inayoshiriki. Kwa mfano, hapa ndipo napotaka kujadili haswa katika Ligi Kuu Tanzania Bara, namna Simba inavyocheza na katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF kwenye mechi sita za hatua ya makundi namna ilivyocheza, kuna tofauti kubwa hasa katika namna ile kuwa aggressive katika mapambano ya mpira, kucheza faulo inapobidi kwa ajili ya kuiletea timu mafanikio. Mpaka sasa jambo hili ambalo kwangu naona ndilo kubwa linamsaidia sana Fadlu Davids na wachezaji wake kutimiza mipango yao mpaka sasa katika michuano hiyo ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la shirikisho barani Afrika CAF ni kujua wacheze vipi katika ligi kuu, wacheze vipi katika mechi za kombe la shirikisho. Kwenye kombe la shirikisho hapa tunapozungumza, katika timu zote 8 zilizofuzu hatua ya robo fainali, Simba mnyama ndio inaongoza kwa kucheza faulo nyingi. Hiki ndio kipengele nakiangalia zaidi leo hii, ambayo imecheza faulo 104 katika mechi sita za hatua ya makundi wakiwa katika kundi A. Tunakumbuka vizuri walikuwa na Sfaxien ya Tunisia, wakiwa na CS Constantine ya kutoka kule nchini Algeria, wakiwa na Bravos do Maquis ya Angola. Simba katika kundi lao walicheza faulo 104 kwenye michezo sita, wastani wa faulo 17 kwa kila mechi. Yes, na kiwango hiki cha faulo, idadi hii ya faulo katika mechi sita imefanya Simba kuwa imecheza faulo nyingi zaidi kuliko timu zote 8 zilizofuzu hatua robo fainali, ikifuatiwa baada ya Simba faulo 104 inafuatiwa kwa mbali na miongoni mwa timu tatu ambazo inaweza ikakutana nazo ya Al Masry ya kule nchini Misri ambayo yenyewe imecheza faulo 94, yani imezidiwa faulo 10 na Simba. Halafu kuna ASEC Mimosas ambayo pia inaweza ikakutana na Simba katika hatua ya robo fainali, yenyewe imecheza faulo 93. Halafu baada ya hapo kuna RS Berkane ya kule nchini Morocco ambayo yenyewe imecheza faulo 88. Halafu kuna Stellenbosch ya Afrika Kusini ambayo pia inaweza kukutana na Simba imecheza faulo 80. Kwa top 5 kati ya timu 8 zilizofuzu robo fainali, Simba ni kinara kwa kucheza faulo. Lakini hata ukichanganya timu zote 16 zilizoshiriki hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu 2024-25, Simba bado ni miongoni mwa top 2 zilizocheza faulo nyingi, kwa sababu namba moja ukichukua timu zote 16 zikiwemo zile ambazo hazijafuzu kwa hatua ya robo fainali, iliyoongoza ni Lunda Sul ya kule nchini Angola ambayo ilicheza faulo 107. Halafu ya pili ni Simba Mnyama Simba ya mwalimu Fadlu Davids ambayo yenyewe imecheza faulo 104. Unaweza ukaona ni kwa namna gani? Ni kwa sababu katika wakati wa mechi Simba chini ya Fadlu Davids inacheza objective football, kuhakikisha kwamba inacheza kwa malengo, kupata pointi tatu, kutimiza mpango kazi wa mechi, na ndiyo maana ikaongoza kundi lao la A. Baadhi ya mechi walilazimika kufanya ya ziada, wakati mwingine wachezaji kujitoa kafara, kucheza faulo za kimbinu, alimradi timu ipate matokeo. Ndio maana Simba imekuwa na rekodi kwenye michuano ya CAF kombe la shirikisho mpaka sasa. Nadhani imeleka vizuri ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Lakini inapokuja kwenye ligi kuu Tanzania bara, mambo huwa tofauti kabisa kuhusiana na hili eneo la faulo, eneo la nidhamu uwanjani, eneo la wakati mwingine kucheza faulo za kimbinu ili kujiweka salama, ili kuhakikisha matokeo yapatikane. Kwenye ligi kuu Tanzania bara, Simba hii ya mwalimu Fadlu Davids ambayo imekuwa miongoni mwa timu zilizocheza faulo nyingi mpaka sasa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kwenye ligi kuu Tanzania bara, Simba mpaka sasa ndio timu yenye nidhamu kubwa kuliko timu zote, kwa maana kwamba imecheza faulo chache kuliko timu zote miongoni mwa timu 16 za ligi kuu Tanzania bara. Kwa mfano, ukiondoa Coastal Union dhidi ya Mashujaa, hii ukiondoa mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Tabora United, na ukiondoa pia mechi ya Simba dhidi ya Tanzania Prisons, mechi nyingine zote zilizochezwa kwa ujumla, Simba kwenye orodha miongoni mwa klabu 16 za ligi kuu Tanzania bara ndio inayoshika nafasi ya 16 kati ya timu 16 kwa kucheza faulo nyingi. Nadhani imeweka vizuri. Kwa maana nyingine, ukipanga timu namba 1 kwa kucheza faulo nyingi na ukizipanga kwa kupungua, basi Simba utaikuta inashika nafasi ya 16. Kwa maana nyingine, ndio timu iliyocheza faulo chache kuliko timu zote. Ni kwa sababu ya aina yake ya uchezaji. Inapokuwa inahitaji matokeo katika ligi kuu Tanzania bara, Simba ya mwalimu Fadlu Davids utaiona inarudi chini, inaanzisha mpira kutokea chini, inacheza pasi nyingi, inavuka mstari wakati wa uwanja. Mpinzani akifanya pressing, akiwafanyia shinikizo, hawaoni tabu kurudisha mpira kwa Kamara golikipa wao, halafu zikapigwa pasi nyingine. Lakini wakati wakizungusha mpira kushoto, kulia, nyuma, mbele, lengo ni kuhakikisha wanaendelea kukuchosha, wabaki na matokeo yao. Wakati mwingine 1-0 inawatosha Simba, 2-0 inawatosha, 3-0 wakifika mapumziko inawatosha, alimradi wavune pointi tatu. Mfano mzuri ni katika mechi waliocheza dhidi ya Tanzania Prisons. Kufika half time Simba tayari ilikuwa inaongoza kwa mabao 3-0, lakini kipindi cha pili wakapunguza kasi yao ya kwenda mara nyingi zaidi kwenye lango la Tanzania Prisons. Badala yake walitumia muda mwingi kucirculate mpira, kuuzungusha kutoka kushoto kwenda kulia, kulia kushoto, kati, nyuma, mbele, alimradi wakiamini kwamba tayari wamemaliza mechi, na wamekuwa wakizimaliza mechi kwa mtindo huu. Matokeo yake ndiyo maana performance yao, ufanisi wao kwa sasa ni 87%, wakiwa na pointi 47 kati ya pointi 54. Kwa sababu hiyo hawapati muda mwingi wa kuwa wao kama timu ya pili kuzuia timu pinzani. Matokeo yake wanacheza faulo chache. Orodha kamili ya vinara wa kucheza faulo na kuikuta Simba ikiwa mkiani katika orodha ya timu zilizocheza faulo nyingi iko kama ifuatavyo. Kwa kuanzia, nikukumbushe ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, naposema Simba imecheza faulo chache ni kwamba ukiondoa mechi zile tatu nilizozitaja, si mechi nyingine zote Simba manake imecheza mechi 17 kabla ile mechi ambayo sijaihesabu ya 18 dhidi ya Tanzania Prisons ikiwa imecheza faulo 168, wastani wa faulo chini ya 10 na hivyo kushika nafasi ya 16. Vinara iko kama ifuatavyo. Namba 1 kwa kucheza faulo nyingi ni Ken Gold, ya Mbeya, Ken Gold. Namba 2 hapo acha tuzitaje tu. Namba 2 ni JKT Tanzania. Namba 3 ni Kagera Sugar. Namba 4 ambayo inafanana namba 3 kwa idadi ya faulo zilizocheza nitakuja kutajia ni Pamba Jiji. Inayofuatia nambari 5 ni Mashujaa ya Kigoma. Halafu KMC inashika nafasi ya 6, KMC timu ya manispaa ya Kinondoni. Namba 7 ni Tanzania Prisons. Halafu namba 8 ni Tabora United. Namba 9 ni Dodoma Jiji. Halafu namba 10 ni Namungo. Namba 11 ni Azam FC. Namba 12 ni Singida Black Stars. 13 ni mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga. Halafu namba 14 ni Fountain Gate ya kule Manyara. 15 ni Coastal Union ya Tanga. Halafu ya 16 hapa ndipo namkuta mnyama Simba katika eneo hili la faulo.
Simba kwa nini wako nafasi hii? Kama nilivyotoka kueleza, wao wamecheza faulo 168. Hawa waliongoza Ken Gold ambao kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wako nafasi ya 16 kwa point wakiwa na alama 9, lakini kwenye faulo wao ndo vinara, wamecheza faulo 254. JKT Tanzania wanashika nafasi ya pili, wao wamecheza faulo 248. Halafu Kagera Sugar pamoja na Pamba, nimesema kwa pamoja zinashika nafasi hizi 3, 4, lakini ni kwa maana zote zina aina moja ya point, zote zimecheza faulo 240. No, sio point ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, na maanisha faulo 240. Halafu Mashujaa wao wamecheza faulo 225 na ndio maana wanashika nafasi ya 5. Ya sita KMC. KMC wao wamecheza faulo 219. Tanzania Prisons faulo 218, faulo 218. Tabora United hao wamecheza faulo 214. Halafu Dodoma Jiji wamecheza faulo 194. Namungo faulo 189. Azam wao wamecheza faulo 185. Singida Black Stars faulo 184. Yanga mabingwa watetezi hawa wamecheza faulo 183. Fountain Gate wamecheza faulo 182. Halafu Coastal Union wako nafasi ya 15 kwa sababu walikuwa wameshacheza faulo 175. Kwa hiyo unaweza ukaona timu zipi zinaongoza kwa kucheza faulo nyingi. Inayochapa kiatu zaidi ni ile timu iliyoko mkiani ambayo ni Ken Gold, lakini timu iliyoko mkiani katika kucheza faulo ni Simba ambayo ndio vinara wa ligi hivi sasa ukihesabia na mechi ya 18 waliocheza dhidi ya Tanzania Prisons. Ushahidi ukitaka kuona jinsi Simba inavyonyumbulika katika baadhi ya mechi ni rahisi sana. Angalia mabeki wao wa pembeni. Tunazungumzia beki mbili na beki tatu. Mara nyingi huwa ni Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala na Hodha. Wanapocheza kwa wastani uwanjani wanakuwa wapi? Utawakuta katika baadhi ya mechi, kwa mfano mechi ya mwisho kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara wakishinda 3-0 dhidi ya Tanzania Prisons, mabeki hao wa pembeni wote kwa wastani walikuwa wanaonekana juu, kwa maana katika nusu ya pili ya uwanja kule kwa wapinzani, na wakati mwingine wakiingia ndani. Wala haishangazi kumuona Mohamed Hussein Tshabalala akipiga krosi halafu inamkuta Kapombe akifanya majaribio ya kufunga, au kinyume chake Kapombe anapiga krosi, Tshabalala anakwenda kuwa miongoni mwa wale wanaoipigania ili kufunga. Kapombe katika mechi dhidi ya Tanzania Prisons akawa ndiye mchezaji bora wa mechi akitoa assist 2. Yaani kama mchezaji bora wa mechi sio kwa sababu ya kuzuia, bali kuleta damage, kuleta madhara kwa wapinzani, akiwa yeye ndiye ametoa pasi saidizi za mabao 2. Sasa Simba kwa uchezaji huu katikati wakiwa na Fabrice Luamba Ngoma, yeye ndiye pasi master. Kwenye kuzuia, wanapozuia kiungo wa ukabaji anakuwa ni Yusuf Kagoma, amekuwa kwenye kiwango bora, lakini nyuma Che Malone Fondoh akishirikiana mara kwa mara na Abdulrazak Hamza ama Chamou Karaboue wamekuwa wakiorganize vizuri katika kuzuia na kuanzisha mashambulizi wakipokea mipira kwa kipa wao Musa Pimpin Kamara. Lakini viungo wao wa ushambuliaji, ujio wa huyu Elie Mpanzu Kibisawala umeongezea nguvu nyingine Simba katika kuongezea kasi wakati wanapokwenda kushambulia, jambo ambalo pia hulifanya kwa usahihi Ladack Chasambi, Kibu Dennis Prosper, halafu katikati wana grade ubongo ule wa kuichezesha timu kwenye kutafuta mabao. Huyu ni Jean Ahoua ambaye hana makeke mengi, lakini namba ndizo zinaonyesha namna gani amekuwa mchezaji muhimu sana katika kuiwezesha Simba kupata mafanikio. Alifunga bao moja katika mechi dhidi ya Tanzania Prisons na kutimiza mabao 8, lakini tayari ameshatoa assist 5 akichangia mabao 13 katika mechi ambazo mpaka sasa Simba amecheza, na hivyo kuwafanya Simba wawe katika mwenendo mzuri, huku mbele mara nyingi wakiongozwa na Leonel Ateba Mbida, wakati mwingine na Steven Desse Mukwala, wakati mwingine wote wawili wakiwa uwanjani, Simba ikiwa imenyumbulika katika mfumo kutoka 4-2-3-1 baada ya golikipa na kuwa baada ya golikipa ni 4-4-2 wanapokuwa na washambuliaji wawili pale juu. Ni unyumbulikaji ambao mwalimu Fadlu Davids hufanya kadiri ya mechi inavyokwenda na kadiri ya michuano husika. Matokeo yake ni siri mojawapo ya mafanikio alionayo mpaka sasa. Nadhani umeona ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level. Sasa hii maana yake ni nini? Ni kwamba kocha Fadlu Davids inadhihirisha namna ambavyo timu yake hunyumbulika kulingana na mwenendo wa mechi, hunyumbulika kulingana na michuano husika. Kwenye kombe la shirikisho barani Afrika tumeona Simba wanachapa kiatu kwelikweli kwa wastani kulinganisha na wapinzani wao na timu nyingine katika kombe la shirikisho. Lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara Simba ndio timu iliyocheza faulo chache. Na kwa taarifa yako tu ndugu mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, Simba ndio timu pia yenye kadi chache za njano mpaka sasa, ikiwa na kadi 9 tu kibindoni baada ya kucheza mechi 18. Hapa sasa nimehesabia mpaka mechi yao dhidi ya Tanzania Prisons. Ni mwenendo mzuri kwa kocha Fadlu Davids. Swali ni kwamba je, ataendelea hivi mpaka mwisho wa msimu? Kwa sababu kama anakwenda hivi, maana yake ni dhahiri kwamba Simba kwa msimu 2024-25 wanaweza wasimalize msimu mikono mitupu, wakaambulia kitu kutokana na kwanza kucheza vizuri uwanjani wakiwa na pressure ndogo, kwa sababu vichwani mwao, kwa mashabiki wao, kwenye management yao wanaamini bado wanatenza kikosi. Lakini pressure imeanza kuwajia kidogo kidogo kutokana na namna ya matokeo mazuri wanaendelea kuyapata kwenye michuano mikubwa miwili, ligi ya kombe la shirikisho namaanisha, lakini pia ligi kuu Tanzania bara. Lakini mbinu za mwalimu Fadlu Davids, hiki kitendo cha kunyumbulika, kitendo cha kuwa kadri mechi inavyochezwa anapopata matokeo basi anahakikisha timu yake wakati mwingine inabadilisha mchezo wake ili mradi tu kupata pointi 3, ni siri ya mafanikio ya Fadlu Davids mpaka sasa. Swali linabaki pale pale, je, timu yake itaendelea na mwenendo huu mpaka mwisho wa msimu na hatimaye kuwapa furaha wana Simba, wana Msimbazi na Watanzania katika michuano ya kimataifa? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini kumbuka vile vile kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule iliyopo katika maeneo ya makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Mchepuo wake ni Kiingereza. Ni shule ambayo kila mwaka vijana wake wote wanaohitimu darasa la 7 hufaulu mitihani yao ya taifa, tena hufaulu kwa kiwango cha juu. Ada yake ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Ukitaka kujihakikishia mwanao kupata elimu bora, malezi ya uhakika, basi sehemu mojawapo ni hii shule ya Sheikh Hisa Islamic Seminary. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unazoona hapo ili kujua kijana wako namna gani atajiunga na shule hii, kuanzia awali ama darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kulingana na mahitaji ya mtoto wako.